A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, leo nataka tuongelee kitu kimoja kinachoitwa al-ajzi al-jinsiya lada nisa'i, yani kushindwa kufika katika kilele cha mahaba, kushindwa kufika katika kilele cha mahaba kwa wanawake. Na hapa katika klipu hii, kama umekaa na watoto kidogo, kaa pembeni kidogo. Nataka tubomoke ili wale watu wazima waweze kuelewa nini ninachokiongea, kwa sababu ukiwa unaficha ficha wakati mwingine mtu hata hakuelewi unakusudia nini. Kwa hiyo utasameheka katika hilo, lakini lengo ni kufundisha na lengo sio kuharibu katika hali hiyo. Kwa hiyo kama uko na watoto basi kaa pembeni tuweze kuongea mambo yetu ya kiutu uzima. Tunasema anwani inasema al-ajiz al-jinsiya lada nisai, mwanamke kushindwa kufika kileleni, mwanamke kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, mwanamke ambaye anapokuwa katika tendo la ndoa yeye hasikii ladha ya aina yoyote, hasikii utamu wa aina yoyote ile. Yani mwanamke huyu, wewe fanya tendo lako la ndoa ufanyavyo, lakini yeye wala tena, pengine unaweza kuwa unaendelea kufanya hilo tendo la ndoa na pengine ndo kwanza akachukua na simu, wewe unaendelea, yeye ndo kwanza anaendelea kuchati katika hali ya namna hiyo. Sasa utaona kwamba kuna utofauti wa namna gani haya mambo yalivyo katika hali hizo, Yani hahisi chochote, hahisi ladha yoyote, na wala hajapatapo maishani mwake kujua ladha ya tendo la ndoa, hajui kabisa. Yeye anasikia kwa nduguze, kwa rafiki zake, kwa jamaa zake kwamba kuna ladha kadha kadha, kwa mashoga zake. Sasa tunataka tuliongelee hili jambo. Kwa nini wamama wanashindwa au baadhi ya kina mama hawapati ladha ya tendo la ndoa? Kwa nini wamama hawapati nyege? Kwa nini wamama hawapati mihemuko? Baadhi ya kina mama hawana mihemuko yote. Yaani anaweza akakaa hata mwaka mzima, miaka miwili, wala hata sistuke moyo wake wala akili yake katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo katika hali hizi tunasema naenda kukupa darsa zuri sana ambalo litakuzindua mama yangu hapo ulipo na uweze kuchukua hatua za makusudi ili kuweza kuliondosha tatizo hilo, kwa sababu na wewe ni miongoni mwa waja wake Allah. Inatakiwa ulifurahikie tendo la ndoa, inatakiwa ushiriki na ufaidi mahusiano yako baina yako wewe na mwanamume wako katika hali hizo. Kwa kuwa naleta somo hili ikiwa malalamiko ni mengi sana kwa baadhi ya kina mama wakitaka suluhisho la tatizo hili. Sasa kabla sijakupa suluhisho, kwanza nianze kukuelezea namna tatizo lilivyo, lakini wakati wa ndani nikiendelea kupata suluhisho namna lilivyo, nitaendelea kukupa na suluhisho lake ni nini katika hali za namna hiyo. Nimewanukuu baadhi ya wanachuoni ambao wameweza kuelezea majambo haya ambayo ni wanasayansi wanaofuatilia majambo haya ya makutano ya tendo la ndoa baina ya mwanamume na mwanamke. Sasa leo simzungumzii mwanamume, namzungumzia mwanamke. Tunasema faqad huzatul jimai huwa taakhuru nushwati aljinsiya au nadratiha au inidamiha au huzatul jimai aqall. Sikiliza mwanachuoni huyu anasema Anasema kukosekana huzatul jimai, yani tuseme nyege, kukosekana nyege kwa mwanamke, fuqudanu huzatul jimai, kukosekana nyege kwa mwanamke, huwa taakhuru nushwatul jinsia, ni kwa sababu ya kuchelewa kuto kupata ule mnyegeko wenyewe, yani mama kuto kufika katika kilele chake, huzatul jimai, kuto kufika katika kile kilele chake na kuweza kufanya ile kuweza kutoa maji yake ya kike kama jinsi anavyotoa mwanamume. Basi anasema huwa taakhuru nushwatul jinsia, ni kwa sababu huyu mama hapati nyege wala hanyevuki nyevuki katika hali ya namna hiyo, au nadharatiha, au hata pia kukosekana hizo nyege zenyewe kwa huyo mama, au zikawa zinapatikana kwa nadra, yani wakati mwingine anajihisi nyege, wakati mwingine hajihisi nyege, yani katika hali za namna hiyo, au inidamiha, au pia kukosekana kabisa, mwanamke huyu hana nyege za aina yoyote ile. Kumbukeni ndugu zanguni, nalieleza hili somo, nimetanguliza hapo mwanzo,
Mtanisamehe kwa sababu lengo ni kufundisha, lengo si kuharibu. Na unapotaka kumfundisha mtu mweleze kinagaubaga. Kuna watu wengine ni wavivu, sijui wa kuelewa, sijui ufahamu wao unakuwa ni mdogo. Sasa unapopita chemba chemba bado anakuwa hakuelewi, yani unaongea kitu gani. Na ndio maana nikaanza kusema kwamba unaposikiliza video hii, kaa pembeni, usikae na watu ambao unaheshimiana nao, unisikilize kwa uzuri. Pengine hilo tatizo mama yangu linalokusumbua, suluhisho lake ni hili ninalokuja kuambia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo au ikawa zinapatikana kukosekana kwa nyege kabisa, yani wewe huna tamanio lolote, mhemko wote huna katika hali za namna hiyo, au huzatul jimai aqali, au hata ule msisimko wa tendo la ndoa husisimki, yani unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mwanamume hapa hata akukaange kaange vipi, akurepurepu vipi, akutomase tomase vipi, akuandae vipi, akufanyie sijui lomase za namna gani, yani wewe ndo kwanza hujui chochote kinachoendelea katika mwili wako. Na wapo wengine hudiriki kusema kwamba hata mwanamume akimgusa, yani hahisi kaguswa na jinsia tofauti, kwa sababu automatically ndugu zanguni, maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, mkono wa kiume si sawa na mkono wa kike. Mkono wa kiume kwa mwanamke si sawa na mkono wa kike kwa mwanamke. Yaani mwanamume akimgusa mwanamke tayari kuna vitu fulani vinavyoingia katika mwili wa mwanamke. Na ndio maana hata katika kupeana mikono inapendeza zaidi basi mwanamke apeane mikono na mwanaume akiwa na kizuizi katika mkono wake, kwa sababu ile kugusana hivi pia inatengeneza hisia fulani baina ya mwanamke na mwanamume. Sasa huyu mwanamke yeye hata kama akiguswa, yani hana hisia ya aina yoyote kwamba hapa nimeguswa na mwanamume, bali anaona zake tu kama jimti fulani tu limempakata katika hali za namna hiyo. Sasa hapa tunakusudia kwenda kuyaondosha matatizo yake huyu mama kwa kwenda kumpa dawa ambayo ndio nikakwambia ni suluhisho. Dawa yetu hii inaitwa Superwoman. Dawa yetu hii inaitwa Superwoman, mama wa nguvu. Superwoman, mama wa nguvu, ambayo itakusaidia kwenda kujenga mwili wako na kuufanya uwe katika hali ya mwanamke wa kawaida, na hatimaye na wewe ukalifurahikia tendo lako la ndoa ukiwa na mwenza wako na mwanaume wako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo waweza tu kuniambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo Superwoman, nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini bado tunaendelea kujua tatizo hili likoje, yani asili yake, yani kulitambulisha wasifu wake upoje. Ikisha mwanachuoni huyo akasema Yani akasema au ile huzatu jimaa ikawa ni ndogo sana, yani ile msisimko wake kwake huyu mwanamke ukawa ni mdogo sana, na pamoja na kwamba ukawa unapatikana kwa udogo sana, pia huo msisimko hauchelewi kukatika na kuisha, na hatimaye kuhisi kwamba mi nipo tu. Kwa hiyo hata hivyo ikampelekea mama akawa anatekeleza lile jambo kwa sababu tu hataki kuachana na huyo mwanamume, kwa kuwa tu labda pengine anampenda. Lakini katika hili jambo la jimai ni mtihani sana, yani anafanya tu basi, nitafanyaje maadamu ndo nishakuwa kwenye ndoa, katika hali za namna hiyo. Lakini mwanachuoni huyu anasema baada istitharati almudaabati aljinsia alkafia. Na hata hivyo akasema mwanachuoni huyu, hata huyu mama anaweza akapata ule msisimko kwa mbali kwa mbali, baada ya, anasema istitharati wa mudaabati aljinsia kafia, kwa kuweza kumchezea mwanamke huyo sana sana sana, kwa kumchezea kwa kijinsia, kwa maana ile sasa ya kumwandaa, baada ya baba huyu kuwa amemwandaa mwanamke huyu kwa muda mrefu sana sana sana, na hatimaye ndo kile ule msisimko kwa mbali ndo unaanza kuja katika hali za namna hiyo. Maana yake ni kwamba mwanamke kama huyu akimpata mwanamume ambaye ni mvivu wa kuanza kumwandaa mwanamke, basi huyu mwanamke hata hako kadogo kahisia hawezi kukapata katika hali ya namna kama hiyo. Kwa hiyo tashakhus isabati sayidat allati yuwajjihna bisuubat fi alwusuli ila nushwati aljinsia. Kwa hiyo huo personality, ule utu wa mama, yani ule utu wa mama unakuwa unaondoka katika wamama wengi sana sana wakati wanapokuwa wakipata uzito wa kuliendea tatizo hili la jambo hili la tendo la ndoa, na hata wao wenyewe kuweza kufika katika nushwatul jinsia, ile mihemuko, akaweza kuipata ile mihemuko huyu mama, au akaweza kupata nyege, akanyegeka kweli kweli huyu mama, na hatimaye mpaka akafikia katika kile kitu tunachokiita al-aurujazim, tunasema kupiga bao. Yani mama huyu akawa ameweza kupiga bao, kwake yeye inaweza ikawa ni ngumu katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya ni matatizo ambayo mashtaka mengi nimekuwa nikishtakiwa na baadhi ya wamama wengi, na mimi nikaona lazima tatizo hili nije nilielezee na kisha tuje tuone ni kwa namna gani tunaweza tukamsaidia huyu mama kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na ndio pia nikakuandalia dawa hii inaitwa Super Woman, mama wa nguvu. Super Woman. Naambie tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka super woman, nataka mama wa nguvu, basi nitaenda kukupatia dawa hii ambayo itaenda kuujenga mwili wako na hatimaye kuamsha vile vitu ambavyo vilivyokuwa vimepotea kwako au vimepungua kwako au vimezidi kwako, na hatimaye mama huyu abakie katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naambie tu popote pale ulipo, kama upo hapa Tanzania, naambia Sheikh Hamis Suleiman na mimi naitaka hiyo dawa. Kama upo Arabuni, sijui Amerika, sijui wapi, Asia, sijui, naambie Sheikh Hamis Suleimani na mimi naitaka hiyo dawa, basi biidhnillah nitakufikishia. Tena nitakupa kwa dozi nzima ya dawa hii, nitakupa kwa dozi nzima ya dawa hii, na mama uende ukaitumie kwa idhini yake tabaraka wa taala, unaenda kupona kabisa tatizo lako, wala hutojutia tena, na wala hutoweza kuanza kuwauliza wenzako kwamba inakuwaje hiyo raha inayopatikana wakati wa tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia mwanachuoni huyo akaendelea kuyabainisha wanasayansi hawa ambao wanafuatilia maradhi katika mwili wa mwanadamu na kisha kuelezea nini tiba yake. Asema hunaka uddatu awamil qad tuaddi ila faqd huzzatul jimaa. Anasema sasa zipo sababu nyingi au yapo mambo mengi sana ambayo yanapelekea hii hali kwa mama kuwa katika hali ya namna hiyo.
Yapo mambo mengi sana ambayo yanampelekea au yanasababisha kwa mama huyu au kwa mwanamke huyu kuwa na viasili hivyo vya ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa. Yani mama akianza tendo la ndoa anapata maumivu makali sana, wala raha yake haoni, wala ladha yake haoni, wala furaha yake haioni. Hatimaye yeye yani anakuwa anafanya tu kwa sababu ndo ashakuwa na mume. Nitafanyaje sasa? Anafanya tu kwa sababu pengine ndo kwamba ana mpenzi. Lakini nitafanyaje sasa? Anazitaka pesa zake huyo mpenzi, na akiacha kulitekeleza hilo jambo pengine na pesa zake hawezi kuzipata katika hali za namna hiyo. Si washauri kwamba muwe na wapenzi, bali na washauri muwe na waume, muolewe. Bali katika hili nazungumzia ile afya yako sasa. Iwe ni huko kwenye mambo ya kiharamu, iwe huko kwenye mambo ya halali, madamu mwili wako tunataka kuweka sawa, basi hili naliongelea katika msingi na mtazamo wa namna hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema zipo mambo mengi sana ambayo yanapelekea hali ya namna hiyo ya mama kutokuwa na nyege, mama kutokuwa na mhemuko, mama kutokuwa na amsha amsha yoyote mwilini wake, mwili wala hutambui chochote kinachoendelea katika mazingira ya namna hiyo. Anasema wa minha mushkilati alaqatul hamima, yapo matatizo ambayo yanaweza kumpelekea huyu mama akawa katika hali za namna hiyo kwa sababu tu ya alaqatul hamima, yale mahusiano baina ya mwanamume na mwanamke. Migogoro, maugomvi, shida, tabu, maneno machafu, yani ikapelekea huyu mama kwa kufanyiwa migogoro ya aina mbalimbali, ikapelekea huyu mama kwa kuwa anaambiwa na mumewe maneno machafu, mpaka ikafikia huyu mama hata zile hisia kwa huyo mume akawa hanazo kabisa yani. Yani hata huyo mume ikatokea siku basi ataka jaribu kumrapurapu, lakini bado ubongo wake huyu mama unakuwa umeshaathirika. Kwa hiyo hata ule ubongo wa huyu mama uweze kufanya kazi na kutengeneza zile hisia na kuzitupa katika mwili wake mzima, na mwili upate mihemuko, mwili upate mnyevuko, inakuwa haiwezi kupatikana. Kwa hiyo hiyo ni moja inayopelekea katika hali ya namna hiyo. Wala awamil thaqafia, na mambo ya kithakafa, wal amradhu, na baadhi ya maradhi vile vile yanaweza kuwa yamempelekea mama huyu kuwa katika hali ya namna hiyo. Wapo wamama ambao wanaugua maradhi au alipata kuugua maradhi mengi sana au maradhi mara kwa mara, na akatumia madawa mengi sana katika mwili wake. Kitendo hicho kikampelekea huyu mama basi kupoteza uwezo wake wa hisia zake, uwezo wake wa matamanio yake, uwezo wake wa mapendo yake kwa mwanamume. Na hata hivyo akijaribu kusema kwamba labda sasa hivi sasa nimempata huyo amekuja kuniapproach, sijui kunitaka uchumba, labda niolewe, hata kama akaenda kuolewa bado huyu mama hana hisia yoyote. Huyu mwanamume hata muandae kwa namna gani, bado mama huyu atakuwa anapata tu ni shida, ni tabu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo maradhi nayo imegundulika ni moja ya sababu inamfanya mama ashindwe kuwa na nyege, mama ashindwe kuwa na mihemuko, mama ashindwe kuwa na hisia ya mapenzi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kitu kingine anasema wataghayyurati legasadia, anasema tatizo lingine ni tatizo la taghayyurat aljasadia, taghayyurat aljasadia, yani mabadiliko ya mwili wa mama, mabadiliko ya mwili wa mama. Yani mama ambaye anaweza akawa na mabadiliko fulani fulani katika mwili wake, mama ambaye anaweza akapatwa na mabadiliko fulani ya kijiografia ya mwili wake tu, ya kisayansi ya mwili wake, inaweza ikawa pia ni sababu ambayo iliyomfikisha hapo alipo. Hatimaye mama huyu akakosa hamu ya tendo la ndoa, mama huyu akawa hapati ladha ya tendo la ndoa, mama huyu akawa hawezi kupiga bao, mama huyu hawezi kufika katika kilele chake cha kutoa maji yake yale ya uzazi, kwa maana ya kwamba kama jinsi ilivyokuwa mwanamume ana mbegu, lakini mama anayo maji maalum ambayo yanaenda kukutana na mbegu za kiume na hatimaye kutungisha mimba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo akawa hana uwezo huo. Kwa hiyo kama haya yote hanayo, manake huyu mama yeye atakuwa ni mtu wa maumivu tu, yani anafanya ile jambo kwa maumivu makali sana. Ingawa huyu Mume atakuwa na enjoy, lakini na atafikia kilele chake, lakini huyu mama hana chochote, maskini ya Mungu. Ni watu wa mama ambao wanaendelea na maumivu makali ambayo yanasumbua katika afya zao. Ama kitu kingine, madawa. Huku tulisema ni maradhi yanaweza yakawa yapelekea mama huyu kuwa na tatizo hilo, lakini kitu kingine mwanachuoni huyu akasema al-adwiya, madawa nayo inaweza ikawa ni sababu ya kumfanya huyu mama kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hamu ya kukosa nyege, mama huyu kukosa ladha ya tendo la ndoa, mama huyu kukosa kupiga bao, au mama huyu kukosa kufika katika kilele cha umwagaji wa maji yake ya ladha ya tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo huyu mama biidhnillah tunatakiwa tumtibie na yeye aweze kubakia salama na afurahikie na pengine aweze kupata na uzazi pia. Basi niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, naitaka hiyo dawa inaitwa Super Woman, mama wa nguvu, Super Woman, mama wa nguvu. Nitakupatia hii dawa na utaenda kuitumia, na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu atakutengenezea yale ambayo yaliyoleta shida katika mwili wako kwa sababu ya madawa, itaenda kuondosha dawa hii. Yale ambayo yaliyoletwa na tatizo, tatizo hilo limetokana na mabadiliko ya mwili wako, basi pia dawa hii itaenda kuondosha yale ambayo yaliyosababishwa mwili wako kukosa kuto kufurahikia tendo la ndoa kwa sababu ya maradhi. Basi mama yangu, maradhi hayo zile athari zake zitaenda kuondoshwa na dawa hii ya Super Woman. Lakini pia hata kwenda kujenga ile psychology yako katika hali za namna hiyo, ili psychology yako hiyo inapoenda kujengeka, maana yake akili yako na ubongo wako urudi katika hali yake ya kawaida, na hatimaye kulifurahikia tendo la ndoa, na hatimaye kuweza kupiga bao, na hatimaye kuweza kumwaga yale maji ya uzazi kwako wewe ambao yanaenda kukutana na mbegu za kiume ili kuweza kutungisha mimba, na hatimaye pia uweze kufikia katika kilele cha tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Ndugu zangu, narudia tena haya, siyasemi tu kwa maana ya kwamba tungeweza kuweka tafsida. Ni kweli tungeweza kuweka tafsida kwa maana ya kupunguza ukali wa maneno, lakini nimegundua wengi sana, yani ukipunguza ukali wa maneno bado mtu anakuuliza hiyo maana yake ni nini, unakusudia nini hapo? Yani mpaka uweze kutongoa taratibu taratibu, yani unarudi kule kule ambako kusikokuwa na tafsida. Sasa ni afadhali mtu umweleze moja kwa moja, kwa sababu lengo ni kufundisha, lengo ni kufundisha na lengo si kutukana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ieleweke katika mazingira ya namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atutangulie na atufanyie wepesi. Kumbuka ya kwamba mada hii ya leo inasema ajizil jinsia lada nisai, kushindwa kufikia kilele, kushindwa kupiga bao, kushindwa wanasema kukojoa, kushindwa wanasema kunini nini. Lakini yote, yote kwa yote, kwa mwanamke tunamlenga mwanamke huyu na yeye aweze kupata ponyo yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zanguni, ama jambo hili kwa mujibu wa wanachuoni tunakuja kulielezea sasa aradhi, dalili za namna gani utamtambua mama ambaye anayesumbuliwa na tatizo hili. Mama ambaye anasumbuliwa na tatizo hili, namna gani utamjua? Labda kama wewe ni mwanamume, utamjuaje mwanamke wako kwamba anasumbuliwa na hilo tatizo kwa dalili zipi? Basi nisikilize vizuri babangu, ili wewe uje kuwa ni msaada kwa mama yetu. Lakini mama yangu, hata kama upo single na tatizo hili unalo, basi nisikilize vizuri, ni dalili gani ambazo ninaweza nikakuongezea zingine ambazo ni nje ya hizo ambazo pengine unazifahamu wewe, ambazo pia zikawa ni hisia kwako ya kujulisha kwamba tatizo hilo unalo. Mwanachuoni huyu anasema annushwatul jinsia hiya shuuru bimut'ati shadida natijati almamarisati aljinsia almuthira. Mwanachuoni anasema nushwatul jinsia, yani kunyevuka au kunyegeka, hiya shuuru bimut'ati shadida, ni kuhisi Mut'ati, ule mnyevuko nyevuko ndani ya mwili wako, natija mamarisatul jinsia muthira, ambayo inazalika kutokana na mamarisatul jinsia, yani yale makutano ya kijinsia, michezo ya kijinsia, ile michezo ya kimahaba, matomaso tomaso, romas romas zile wanaziita katika hali ya namna hiyo, mpaka ukajikuta mama sasa mwili umechemka, mwili uko tayari tayari sasa kwa kuianzisha hiyo shughuli katika hali za namna hiyo. Sasa anasema wama ana ilaji almahabalia athna ijmaa yuthiru albadhr. Anasema pamoja na kwamba mwanamume huyu atakapoanza kuingia sasa kwako katika, akaanza kuingia au akaingiza kiume chake katika sehemu zako za siri. Sasa mahabali athna ijmaa, wakati ule wa jimai, basi yuthiru albadhra, basi hapo pia pataenda kuleta athari nyingine ya muhemuko mwingine unaozalika kutoka katika badhru. Badhru ni ile wanaita, ndio maana nasema nisameheke kwa sababu lengo ni kufundisha. Nasema inaenda kuleta athari nyingine kutoka katika badhru, kile nini wanaita kisimi, Kile kisimi kina nguvu kubwa sana ya kuweza kuleta tena ile amsha kwa mama baada ya kuwa mama ameshaandaliwa bisura ghairi mubashar, katika hali ya namna, kwa namna ambayo haiwezi ikaelewa, isiyoonekana, yani ni chenyewe kwa ndani ndani kwa ndani kinatengeneza tena mihemuko mingine tofauti na ile mihemuko ambayo wewe baba au mama umekwisha andaliwa na ukaipata ile mihemuko, basi ile kisimi nacho kwa ndani kinaenda kufanya mihemuko mingine, na mama huyu anakuwa yupo katika ile jazba kabisa ya lile jambo lenyewe. Anasema fa innahu rubbama la yakunu kafia libulughi nushwatul jinsia, lakini pia inawezekana kwa wamama wengine kisimi kikawa si sababu ya kufikia ule muhemuko. Kwa nini? Kwa sababu wapo wengine wamekatwa kabisa, yani wamekatwa, yani wametairiwa, wametairiwa ile katika ule uke wao, kitendo ambacho yani hakina tena uwezo wa kuweza kufanya ule muhemuko kwa mama. Kwa unaweza kukuta kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa ni mmojawapo ya kumuongezea mama mihemuko katika tendo la ndoa hakipo tena, yani pamekatwa, pamebaki ni flat kabisa, yani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana isiwe sababu ya bulughu nushwatil jinsia, kufikia ule muhemuko na ile al-aurujazim, yani kupiga bao katika hali za namna hiyo. Kwa tahtaju al-adida min an-nisa'i aidha ila mudaabati al-badhr mubasharati bil-yadi au bil-fami. Sasa katika hali za namna hiyo, kwa hawa ambao waliojaliwa bado ile hali yao ya kisimi chao bado wangali kinacho, basi mwanachuoni huyo anasema inatakiwa kisimi hicho kichezewe kweli kweli, mudaabatu al-badhr kichezewe kweli kweli, mubashara, tena moja kwa moja, biliyadi, edha kwa mkono utumike katika kukichezea, awil fami, au hata kwa kinywa, yani kukipitishia midomo yako na nini, lilwusuli ila nushwatil jinsi, ili huyu mama kumsaidia na kumpandishia ile temperature ya kuweza kufikia katika ule mnyegeko wenyewe, au kufikia katika ile hali ya kwenda kupiga bao, al aurujazim, kwenda kupiga bao katika hali za namna hiyo. Sasa yote haya namna gani huyu mama ataweza kufanikiwa? Kwa sababu wapo wengine hata kama umchezee, ndio yale tunazungumza haya tunasema ni kwa wale ambao tayari ni wazima. Sasa kuna mtu mwingine, mama mwingine katika haya tunazungumza, bado hata umchezee kwa namna gani, utumie mkono kwa namna gani, utumie ulimi kwa namna gani, utumie midomo kwa namna gani, bado huyu mama yani ule mchemko, ule muhemuko, ule mnyegeko hanao kabisa, yani kabisa. Na pengine akakwambia bana, hebu fanya shughuli yako bana, umalize, mimi nataka niondoke, nende zangu nikafue zangu hata nguo, unazidi kunichelewesha tu eti. Nataka nende zangu sokoni tu eti. Yani mpaka unamshangaa huyu ni mama wa namna gani.
Lakini usimshangae tu hivyo, bali msaidie. Huyu mama ana madhara katika mwili wake, madhara ya kimadawa yameshamwathiri katika mwili wake, madawa ya mabadiliko, matatizo ya mabadiliko ya mwili wake yamemwathiri katika uhai wake, madhara ya kimaradhi yamemwathiri katika uhai wake, maradhi ya matatizo ya alaqatu hamima zile, nani shida yani mushkilati alaqatul hamima, matatizo ya mahusiano yameshamuumiza sana, sema mapenzi yamemuumiza au mahusiano yameshamuumiza kwa muda mrefu. Kitendo hicho kikapelekea mama huyu kuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, jitahidi, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa Superwoman, nitakufikishia kwa sababu itaenda kukuondoshea yale matatizo ambayo yanakusumbua katika afya na mwili wako kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama upo hapa kwetu Tanzania, naambie mkoa wowote ule tutakufikishia. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Tunapatikana Dar es Salaam, lakini wewe sasa sijajua upo katika mkoa gani, lakini popote pale tutaweza kukufikishia kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wala usijisikie unyonge, wala usijisikie aibu, kwa sababu lengo ni kujenga, lengo ni kufikishiana, kwa sababu haya tunazungumza, yupo mtu anaweza akasema ya kwamba Sheikh Hamisi umekosea, lakini kumbuka mimi, wewe unasema nitakuwa nimekosea, sawa, yawezekana nikawa nimekosea, lakini wakati huo ni kwa sababu wewe ni mzima. Kumbuka kuna mwenzio ambaye ni mgonjwa na hili linamgusa, ndio kwanza nasema afadhali, yani nimesikia hii mada, pengine kwa huyu shekhe ninaweza nikapata nafuu yangu, kwa sababu nimemdadavulia bila kumficha katika hali za namna hiyo. Na nikasema kwamba mada hii ni mada maalum ambayo inatakiwa uwe peke yako, ambayo huhitaji kuwa na mwenza wako mwingine ambaye unamuonea aibu katika hali za namna hiyo, ili uweze kupata ponyo. Watu wanasema au wahenga wanasema mficha maradhi kifo humfichua. Sasa mimi sitaki kuyaficha maradhi yako, nataka niyafichue maradhi yako kinaga ubaga, ili wewe kifo kisije kukufichua, kwa maana ya kwamba ili wewe usiende kuteseka katika maisha yako ya mahusiano katika hali za namna hiyo. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka Superwoman. Basi Superwoman nitakufikishia popote pale ulipo hapa Tanzania. Lakini kama upo nchi za nje, Afrika Mashariki yetu hii, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, sijui Mozambiki na kwingineko, unaweza ukafikishiwa popote pale ulipo, au hata ni ndani ya Afrika yetu hii inaweza ikafika. Mbali ya hapo, nje za nchi nyingine za huko Ulaya, sijui Asia, sijui wapi, hii inafika ndugu zanguni, ni inatokana na mimea mujarabu sana sana sana, ambao wameeleza watafiti wa mimea na hasa wa tiba za suna kwa namna gani ambavyo mwanamama anaweza akarudi katika mazingira yake halisi ya kimaumbile. Lakini pia imeelezwa hata wale watafiti wa mimea kwa namna gani na kwa vipimo gani mimea hiyo iliyochanganywa humu ili iende ikamsaidie mama au dada yetu katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, wanasema yaksudu bifaqdi huzatul jimai, anasema yuqsadu faqdu huzatul jimai au ittirabati nashwatul jinsiya liinathi. Kinachokusudiwa hapa leo hii kukielezea katika dalili za kumtambua mama ambaye anasumbuliwa na tatizo la namna hii, kwa maana tatizo la fuqad huzatul jimai, kukosekana mihemuko, kukosekana nyege, kukosekana mchemko wa mwili, au ittirabati nushwatul jinsia, au kuwa mtu mwenye kusongeka, unatafuta wapi ninaweza nikapata suluhisho na mimi nikawa nanyegeka, na mimi nikawa na napata mihemuko, na mimi nikawa napata ladha, walau hata basi ya kutomaswa ni ukawa unapata ladha, ukawa unahangaika hivyo, basi huduthu ai mayali ni kwa sababu ya yale ambayo yaliweza kutokea kwako kama haya yafuatayo. Tunasema hivi, ili uweze kujitambua ya kwamba una tatizo la namna hiyo, tunasema taakhuru nushwatul jinsi. Mama mwenye tatizo hili, ili uweze kumtambua ana tatizo, ana kitu hiki taakhuru nushwatul jinsi, kuchelewa kuingia katika mihemuko, kuchelewa kupata mihemuko, kuchelewa kupata nyege.
Hata baba unaweza ukamtambua mwenzako katika hali za namna hiyo, yaani wewe mchezee, muandae kwa namna yoyote ile unavyojua, lakini bado mwenzio hata kustuka, yani bado hajastuka. Hiyo ikujulishe kwamba huyu mama ana tatizo la ambalo la kichwa cha habari tunasema al-ajiz al-jinsia la nisai, ukosefu wa kufika katika kilele na kulifurahikia tendo la ndoa na kupata nyege kwa wanawake. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambua mama wa namna hiyo, au mama mwenyewe anaweza akajitambua kwa haya tunazungumza, akasema kweli Sheikh Hamisi, na mimi ni kama unaniongelea, yani katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya pili tunasema inidami nushwatul jinsi. Mwanzoni ya kwanza, dalili ya kwanza tumesema ni kuchelewa kufika katika muhemuko, ingawa anaweza akafika, lakini ana tabia ya kuchelewa huyu mama. Lakini dalili nyingine tunasema inidami nushwatul jinsi, kukosekana kabisa, yani yeye mchezee unavyomchezea, yani hata msituko hana. Fanya naye tendo kwa namna unavyojua, kwa staili za aina mbalimbali, bado yeye hastuki wala hafanyi nini wala hahisi hata mpapaso wote ndani ya mwili wake. Hili ni dalili ya kumtambua kwamba huyu mama ana tatizo hilo. Mfanya haraka umpatie dawa hii, inaitwa Superwoman. Lakini dalili nyingine tunasema huzatul jimai aqalli, yani ule muhemuke ukawa ni mdogo, yani anapata muhemko lakini kwa mbali sana katika hali za namna hiyo, na ikiweze, na pengine ikapelekea vile vile huo muhemko hata mdogo anaopata ni pale mwanzoni mwanzoni tu, lakini baada ya sekunde kadhaa ule muhemko wenyewe unakatika, inabakia sasa haoni chochote kinachoendelea, na basi tu akakwambia maliza tu bana, mimi nijiondokee zangu. Ama hiyo ni dalili ya kumtambua kwamba ana tatizo hilo la ukosefu wa ladha ya tendo la ndoa. Basi chukua dawa hii, itaenda kusaidia, inaitwa Superwoman. Lakini kitu kingine tunasema adami lihtimami bi ayi naw'u min anwa'i nashat aljinsi, ni mama huyu kushindwa kuvumilia yani zile namna za uendeaji wa lile jambo lenyewe. Yani hata ukimwendea kiubavu ubavu bado kwake ni shida, ukimwendea kichalichali bado kwake ni shida, ukimwendea kwa kukaa bado kwake ni shida, ukimwendea sijui kwa hivi bado yani yo viatu kwake huyu mama kwake ni tatizo tu, yani ni dhiki, anadhikika kwelikweli. Ni basi tu kwa sababu pengine ndio hivyo ushamuoa, afanyeje? Ni afadhali tu nimtimizie tu hivyo hivyo, lakini akiwa na maumivu makali, akiwa na maumivu makali sana, kwa sababu akili yake haisense, moyo wake hautamani katika hali hizo. Sasa mama huyu kumsaidia, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka Superwoman iweze kumsaidia. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, bima fi dhalika alistimtai, na kuweza kukosekana ile yale istimtai, starehe yake ikakosekana, Lakini pia adami wujudu takhayulati au afkari jinsiyin ala itilaqin au fi halati nadiratin faqa. Na wakati mwingine dalili nyingine ni ukosefu wujudu takhayulati, yani kukosekana ile takhayulati, yani kama maruweruwe. Unajua mama anapokuwa katika ule muhemko, hata akili yake inakuwa kama imeruka fulani hivi, Yani ile ladha ya tendo la ndoa akili yake inakuwa kama imeruka, na anaweza akajikuta hata pengine anatoa ile sauti ya mahaba kwa nguvu sana, hata chumba cha jirani wakasikia, lakini wakati huo akili yake yeye haisense ya kwamba sauti yangu mimi ni kubwa, kwa sababu ya hali ya namna hiyo. Sasa adami wujudu takhayulati, ndio takhayulati zenyewe zinazoelezewa hapo kwamba mama huyu akakosa hata ile takhayulati, hata ule mvurugiko wa kiakili, kwa sababu tu ya yale maandalizi au kwa sababu tu ya kupata kufanya tendo la ndoa. Yani yeye yupo tu, hana takhayulati yoyote katika ubongo wake, au afkaru jinsi, au akawa hana hata zile fikra. Yani hata unamwambia basi jenga fikra kama tuko katika jambo hili, yani hata ajenge fikra namna gani, hala hazikai hata akilini, hazikai hata kidogo. Na jambo hili ili uweze kulimudu pia fikra inatakiwa ziwe pale. Yani sio unalifanya hili jambo wakati wewe unafikiria Mitumbu yangu ya uvuvi ikoje? Uko kwenye lile jambo unafikiria sijui duka langu kule sijui kijana anaendelea kuuza au ameshafunga, sijui uko kwenye jambo lile pale unafikiria sasa nyumbani kule dona sijui itakuwaje. Ukifanya hivyo hata huchelewi hata pia kunani kufika kileleni katika hali za namna. Kwa hiyo inatakiwa hisia zako, fikra zako ziwe pale. Kwa mama huyu utamkuta hata akijenga fikra zozote hazipo kwake, ala itlaqi au fi halati nadirati faqat, au unaweza kukuta katika hali fulani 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 ndo kama fikra zinakuja na yeye kidogo unamuona kama anaanza kuchemka chemka, na ghafla zile fikra zinakatika. Au kama ile tahayulat tulieleza, ile kama ile dimbwi la kuwa katika ile ladha ikaja kwa mbali alafu ikapotea, na ikishapotea tena huyu mama ndo basi tena mpaka unamaliza, yani haoni chochote kinachoendelea zaidi ya kuwa unamtia ni kero tu na maumivu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika hali za namna hii, ikhwan, ndugu zangu, tukasema ya kwamba hapana, lazima tulielezee jambo hili na tuwaelezee dada zetu ambao wanasumbuliwa na hali hii, lakini si tu dada zetu bali hata kwa baba zetu, kwa sababu na wao ndio washiriki wakubwa kwa hawa dada zetu ambao wanasumbuka na hiyo hali. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala nimelifikisha hili ikiwa ni sehemu ya kwanza hii. Nitakuja sehemu ya pili inayoelezea sababu sasa. Nitakuja sehemu ya pili inayoelezea sababu ambayo miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu mama kuwa katika hali ya namna hiyo, tena kwa mapana na marefu, yani ilikuwaje kuwaje mpaka mama huyu akawa katika hali za namna hiyo. Takuja kuelezea sababu za kimwili zinazompelekea mama kuwa katika hali ya namna hiyo, yani mwili wake ulifanyaje fanyaje mpaka akawa katika mazingira kama hayo. Endelea tu kufuatilia chaneli yetu hii, lakini pia tutakuja kuelezea shida na dhiki za kijinsia wakati wa majambo yake hayo. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala niishie hapa katika hii sehemu ya kwanza. Niishie hapa katika hii sehemu ya kwanza ambayo iliyobeba jina anwani inaitwa Ajzil Jinsi Lada Nisai, kushindwa kufika katika kilele, kupiga bao mwanamke, kushindwa hivyo au kushindwa mwanamke kupata mihemuko, ikiwa ni sehemu ya kwanza kwa idhini yake. Ila tu nikwambie tu dawa hii bado ipo. Popote pale ulipo naweza kukufikishia. Namba zetu za simu ndo hizo zinazopita hapo chini ya video yako, na unaweza ukaiona na tukawasiliana na nikakufikishia kwa dozi nzima ya dawa hii. Naamini wallahi inaenda kukufaa katika maisha yako inshallah. Mimi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.